Wakati mahubiri amehubiri akasema kuna mtu ana shida ya mgongo. Nikamwambia Mungu wewe ni wa ajabu, umeniona.
Nataka nifanye maombi kwa mtu ambaye anajisikia kiuno kinauma hapa kwenye mgongo.
Nikatoka nyuma nikapita mbele, nikasimama mstari wa nyuma.
Liweza Bwana, yote kwake yanawezekana. Na hii ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya uponyaji.
Ili mali tuko chini ya madhabahu hii, uponyaji mpaka sasa umetokea. Amemaliza form 4, nikasema siwezi kukaa mbali naye, maana daktari waliniambia usikae naye mbali kwa sababu ana ile shida inamrudia inaondoka. Nikasema katika jina la Yesu ile shida imeisha.
Mungu ameniponya kulingana na hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa siwezi kuinuka, nilikuwa siwezi kwenda bafuni, nilikuwa siwezi kufanya chochote, nilikuwa siwezi kuvaa nguo, hata kula nilikuwa nakula nawekewa mito hapa.
Na kwa hilo namshukuru Mungu, matokeo haya ya form 4 nimemaliza mwaka jana, nimeweza kupata 1 ya 10.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa wema mkuu alionitendea. Wote mnafahamu kwamba nilikuwa nimelala kitandani tangu mwaka juzi 2023 mwezi wa 10. Nimepitia katika kipindi kigumu sana sana sana, lakini bado Mungu alikuwa pamoja nami, hakuniacha hata dakika moja. Alikuwa karibu nami kuliko hata ukucha wa kidole changu. Nilipolala alikuwa pamoja nami, nilipoamka alikuwa pamoja nami. Kwenye maumivu makali bado Mungu alikuwa pamoja nami. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Niseme tu kwa ufupi kwa kuokoa muda. Nilikuwa na tatizo la pingili za uti wa mgongo. Nilienda hospitali wakaniambia kwamba pingili zangu zimesagika. Najua ukisikia hiki kitu kinatisha kwa upande mwingine, lakini pamoja na hiyo bado nilimwamini Mungu kwamba pamoja na hili, Mungu wewe ni mponyaji. Kweli madaktari wanatibu, lakini Bwana anaponya. Na mpaka ninaposema sasa hivi ni kwamba Mungu ameniponya. Mungu ameniponya kulingana na hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa siwezi kuinuka, nilikuwa siwezi kwenda bafuni, nilikuwa siwezi kufanya chochote, nilikuwa siwezi kuvaa nguo, hata kula nilikuwa nakula nawekewa mito hapa nakula, kulala shida, kuamka shida. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Nawashukuru sana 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 kanisa. Kanisa lote mliniombea. Nasema mliniombea kwa sababu mwingine anaweza akasema mimi sikuomba kwa ajili yako. Pale unaposimama kusema kwamba nawakumbuka wagonjwa wote ni pamoja na mimi, umeniombea. Nalishukuru sana kanisa. Nashukuru mashemasi, Mungu awabariki sana. Naishukuru kwaya, Mungu awabariki sana. Nawashukuru wa mama wewekee, mmenibeba, mmeniombea. Mungu awabariki sana sana. Siwezi kumtaja kila moja. Jamani, niwashukuru hawa mabinti wawili. Ni watoto wadogo sana, lakini walikuwa pamoja nami katika hali zote. Kumbukeni nimewambia nilikuwa siwezi kwenda bafuni. Mtajua ni jinsi gani walifanya. Ninawaombea sana, Mungu awabariki, awakumbuke. Wamefanya kazi kubwa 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 kuliko. Tena walikuwa wakiniombea kwa machozi. Kumbukeni ni watoto wadogo, lakini walifanya. Nimshukuru sana mchungaji baba pamoja na mama, najua mlikuwa mkiniombea. Jamani, baba huyu pamoja na kuwa na majukumu yake mengi ya kichungaji, aliweza kuchoma mafuta yake kuja kwangu mimi mama Mahimbo uzuri, kuja kuniona, na sio mara moja. Alisema kwamba tunakuja kukuona. Mimi nikajua atakuja yeye labda na Kisungwe, lakini nilishangaa Siku walivyokuja watu wanasema ni jopo la madaktari, lakini niliona jopo la madaktari wa mbinguni, wachungaji wengi walikuja kuniona mimi. Nilijisikia kupendwa, nilijisikia kuthaminiwa. Jamani, ninavyosema, yani nasema kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, nilibarikiwa sana. Baba Mungu akubariki, Mama Mungu akubariki, wachungaji Mungu awabariki sana. Mlikuwa mkiniombea kwa namna moja au nyingine. Mchungaji nisamehe, namalizia. Katika hali zote tunasema kwamba Mungu wetu ni mwema. Unapopitia katika magumu, kumbuka kwamba Mungu ni mwema. Nilikuwa nikilala namwambia Mungu, wewe bado ni mwema. Najua unaniwazia mema mimi. Najua siku nitainuka kutoka kushindwa kuinuka, kutoka kushindwa kuvaa nguo, kutoka kushindwa kwenda kuoga, kutoka yani nashindwa kuja kanisani. Hata nilipoanza mara ya kwanza nilikuwa nakaa kule nyuma. Wakianza kuhubiri kidogo nasikia maumivu. Narudi na kwenda chumba cha mashemasi kule, na kwenda nalala, najinyoosha. Baada ya muda narudi tena. Wakati mwingine nilikuwa naondoka kabla ya wakati. Nilikuwa nakuja bila Biblia, siwezi kusoma, siwezi kuandika, yani siwezi kuinama namna hii. Nilikuwa nakuja tu nasikiliza naondoka. Lakini amini ya kwamba Mungu alivyokuwa mwaminifu, sasa hivi ninaweza kusoma, ninaweza kuandika, ninaweza kugeuka. Nilikuwa siwezi jamani, nilikuwa natembea kama roboti, lakini Mungu ni mwema. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana kanisa. Amina.
Asante sana Shemasi Maimbo. Na gwaride sasa anaweza. Jana juzi alikuwa anapiga gwaride hapo kushoto kulia kushoto kulia, afu tukawa tunamshangilia. Mungu wetu ni mwema, yuko kazini. Asante sana. Imani Sechuma, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo wakubwa zangu. Nikisema kwa ufupi, nina mengi ya kumshukuru Mungu, lakini nikifupisha ni kama somo mambo yanayopungua matatu. Kwanza ya kwanza kubwa, namshukuru Mungu katika safari yangu ya kielimu. Namshukuru Mungu kwamba ameniwezesha kwamba niweze kupata angalau matokeo mazuri, mtazamo mzuri wa kuchanganua vitu. Na katika hilo namshukuru ameniwezesha safari hii nimepata matokeo yanayo kidogo nena.
Simama kwa hapa. Mama simama kwa huku. Simama.
Na kwa hilo namshukuru Mungu, matokeo haya ya form 4 nimemaliza mwaka jana, nimeweza kupata 1 ya 10.
Hiyo umepata bora, sio angalau, umepata vizuri.
Amina. Na katika hilo nilimwahidi Mungu nikamwambia, kwa kweli Mungu ukiniwezesha nikaweza kupata 1 inayonena, na kuahidi nitakutolea sadaka. Lakini pia sitaki kusema tu hilo. Jambo la pili ambalo namshukuru Mungu, nikikumbuka katika safari yangu kidogo ya maisha, angalau tuseme miaka 11 iliyopita, si chini ya hapo, mpaka 2018 mpaka leo, kwa kweli Mungu ameniongoza. Yaani kupitia watu ambao nakutana nao, kupitia watu ambao nashirikiana nao, Mungu kwa kweli ameniongoza. Huyu ni mama yangu, lakini mama yake ni mchungaji. Na nashukuru Mungu katika hilo. Katika kipindi cha kama sio chini ya miaka 3 hivi kabla sijaingia sekondari, tulikuwa tunajifunza sana Biblia. Na kwa hilo namshukuru sana Mungu. Ni kwamba imenizoesha sasa hivi vitu vingi sichanganui, yani kawaida. Najaribu kuangalia katika upana mwingine. Na kwa hilo kwa kweli namshukuru Mungu sana. Jambo la tatu ambalo ni kufupisha ni kwamba katika kipindi cha nilipokuwa ndo naanza sekondari kidato cha kwanza, nilipata kidogo mtafaruku wa kiafya hapo. Sasa mtafaruku ulikuwa kidogo ni wa muda mrefu. Na kwa kweli nikiwa mkweli, yani katika hali ya kibinadamu tulisema kwamba Unaweza ukaendelea. Nilikuwa niko katika namna ambayo jambo lenyewe lilianza kwamba najisikia kizunguzungu. Sasa mara kwanza nikafikiri ni kawaida, lakini kadri ilivyozidi tukaenda kupima, ikaja kuwa kwamba ni kidogo ni zaidi ya pale ambapo tulifikiri. Lakini namshukuru Mungu, tangia kipindi hiko mpaka sasa sijapata tena huo mtafaruku. Na katika mitafaruku mingine ya kiafya ambayo watu walisema katika hali ya maisha yangu inaweza ikatokea, sijapata kuona, na kwa hilo kweli namshukuru Mungu. Sema hivyo, nawashukuru wote mlioniombea, mliokuwa pamoja nami, mkanishika hali na mali na kiujuzi pia mkanipa, nawashukuru sana. Asanteni sana.
Asante Mama Imani, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama Imani, una la kusema? Tusije tukamkatili mama. Kwa kifupi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kupitia kanisa hili. Nimeona Mungu ametenda kwa mwanangu. Hilo tatizo alilonalo alizaliwa nalo na lilimsumbua. Lakini ilipofika form 1, nafikiri mlimuona kipindi fulani alikuwa anatembea na muogo mkononi, alivunjika, alikuwa anaanguka, alikuwa na kidonda kwenye ubongo. Nafikiri madaktari mpo mnajua hiyo changamoto. Kwenye kuzaliwa kwake alizaliwa premature. Nilipata shida, watu walikuwa wanasema hatoweza kusoma, lakini anamaliza la saba alipata A zote, alikwenda akasoma vizuri. Form 2 alipata 1 ya 7, pamoja na kwamba watu walikuwa wanasema hawezi, lakini kwa Mungu yanawezekana. Na toka ilipofika form 2 akavunjika mkono, nikasema haitarudia tena. Ili mradi tuko chini ya madhabahu hii, uponyaji mpaka sasa umetokea. Amemaliza form 4, nikasema siwezi kukaa mbali naye, maana daktari waliniambia usikae naye mbali kwa sababu ana ile shida inamrudia inaondoka. Nikasema katika jina la Yesu ile shida imeisha. Nilipokwenda nyumbani nilimwacha Moshi. Hivi huwezi amini, amerudi juzi kuamkia jana. Nikamwambia inabidi tukamshukuru Mungu kwa ule uponyaji, kwa sababu ameweza kukaa mahali peke yake, na nilimwacha mahali ambapo ni kwenye kiwanda ili afanye kazi. Nione Mungu ili yale ambayo nilikuomba umetenda. Na ndio maana anasema ni muujiza kwake kwa hicho kilichotokea. Na amesoma day, wenzie ambaye tulikuwa nao amesoma boarding watano, lakini hakuna aliyepata 1. Namshukuru Mungu sana kwa hilo na kwa uponyaji wake.
Amen. Kabla Mama Imani na mimi niongeze. Mimi nina madarasa mawili ambayo huyu ni mwanafunzi wangu. Kwenye darasa la teenager ana A zote. Alafu ni mwanafunzi wangu wa miaka miwili kwenye darasa la wanafunzi wa Yesu waongofu wapya. Huyu teenager mdogo kabisa. Na huko darasani mpaka amepewa zawadi mara mbili. Simekaa vizuri? Mungu wetu yu hai. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Karibu Felichesi.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nasi asubuhi ya leo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo yake yaliyo makuu. Sina mengi ya kusema kwa upande wangu, labda nimwachie mke wangu atamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu nilipata changamoto kipindi nimetoka kujifungua mtoto wangu wa pili. Nilianza kusumbuliwa na mgongo na kiuno. Nikawa nasumbuka nasumbuka. Ilikuwa tarehe 8 mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi. Hali ilikuwa mbaya sana. Nikiwa jikoni nimesimama, nikamwambia Mungu, kwa hiyo watoto hawa wawili ndio maisha yangu yameishia hapa, nimekuwa mlemavu kabisa. Nikamwambia hapana, wewe unaweza, nisaidie, naomba uniponye. Maanake mpaka kubeba mtoto mgongoni ilikuwa siwezi, kusema nifue nguo siwezi. Kwa hiyo mara nyingi muda wote ni kusaidiwa tu. Mume wangu akirudi kazini mimi ni kulia, mume wangu nisaidie. Nikibeba mtoto mgongo unawaka moto. Lakini ashukuriwe Mungu asiyewaacha watu wake. Tumekuja Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa pili. Wakati mahubiri amehubiri, alikuja mgeni akahubiri. Wakati amemaliza akasema kuna mtu ana shida ya mgongo. Nikamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu, umeniona.
Nataka nifanye maombi kwa mtu ambaye anajisikia kiuno kinauma hapa kwenye mgongo.
Nikatoka nyuma nikapita mbele, nikasimama mstari wa nyuma.
Liweza Bwana, yote kwake yanawezekana. Na hii ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya uponyaji. Ni mahali ambapo Bwana anasema mkiniita nitaitika. Ni mahali ambapo Bwana amepachagua katika madhabahu hii. Ni mahali ambapo kuna miujiza, kuna uponyaji, kuna afya yako, kuna baraka zako, kuna amani yako. Na yule ambaye ana maumivu hapa kwenye moyo, lakini na wewe ambaye unaota ndoto ambazo sizo, ota ndoto, naota ndoto mbaya mbaya, nataka niombe, nataka niombe.
Tukaombewa, tulivyoombewa tukatoka hapo. Hali yangu ilikuwa ni si nzuri, nikisimama nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu. Kwa hiyo nikarudi nyuma, nikawa nasikia yale maumivu bado yanaendelea, lakini nikaamini, nikasema Mungu umeniponya. Tulivyorudi nyumbani nikamwambia mume wangu, siwezi amini kilichotokea. Nashangaa ile hali iliyokuwa naisikia imekwisha. Kwa hiyo kuanzia hapo nikasema ngoja niangalie kufanya vile vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuvifanya. Nikabeba mtoto mgongoni. Mume wangu akaniambia hapana, hebu jaribu kufua. Ulivyofua imekuwaje? Nikafua, sikusikia maumivu tena. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mpaka leo sisikii maumivu wala sisikii chochote. Nikamwambia mume wangu tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu. Tusiwe kama wale tisa ambao walitendewa hawakurudi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tumerudi kumtukuza Mungu kwa ajili ya muujiza huu. Mungu awabariki sana.
Amen. Labda kabla ya kuimba niulize, hivi siku hiyo mchungaji Mlokozi au ile mgeni alitoa neno la mbwembwe na mkwala kwamba tumefunga siku 40 kwa ajili yenu, siku 20, 21, alafu ndio unabii ukatoka au neno likatoka kwamba mwenye shida ya mgongo aje hapa, alafu akaombewa? Siku ilikuwa shwari tu. Roho wa Bwana yupo katika ukimya huu anatenda kazi. Jamani, haleluya. Panahitajika sikio la kwako na mimi kusikia akisema, alafu fanye nini? Uitikie, chukua hatua. Mwenzetu alisikia neno, kaja madhabahuni, kaondoka na furushi lake, yu mzima.
Kanisa ndio lina mamlaka hiyo ya kuvunja milango yote ya kuzimu. Tunapovunja watu wanafunguliwa, tunapovunjwa watu wanaponywa, tunapovunja mambo yanatokea. Kuna kijiji kimoja tulienda kufungua kanisa, tukakutana na historia. Nasema kulikuwa hakuna maji, lakini kila mtu anayechimba maji, kisima kila anachimba hapati maji, na akipata maji yanakauka, hayapo tena. Kwa hiyo wakawa na historia kwamba kijiji kile kinalogwa maji yasipatikane. Tukafika tukasema na sisi tunachimba maji. Wakasema kuna wenzenu hapa wamechimba maji imeshindikana. Anasema sawa, sisi tunachimba, tunapima, tukipima tunaona maji yapo, kwa nini yashindikane? Tukachimba maji yakapatikana. Yalipopatikana wale wakaanza kushangaa, wasema yatakauka. Maji hayo hayakukauka mpaka leo, hayakukauka. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ndio linavunja nguvu za milango ya kuzimu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kanisa ndio lenye mamlaka ya kuvunja milango ya kuzimu. Mahali ambapo kuna uchawi, hapo kanisa linahitajika ili nguvu zile zivunjwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili mizimu ivunjwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nimeomba leo, kama kuna mizimu inakufuatilia katika jina la Yesu, haitafanikiwa, haitafanikiwa. Mizimu ya nyumbani, mizimu ya mababu, kuota ndoto ndoto chafu, leo hizi zinaondoka katika jina la Yesu, zinahama katika jina la Yesu, maana ni jina la Yesu tu ndio linalovunja nguvu za mizimu.